Zuio la serikali kuhusiana na mifuko ya plastiki kwa taharuki kubwa sana. Taharuki hii inatokana na ukweli kwamba siku za nyuma wakati tunaendelea na biashara hii, serikali ilikuja na maelezo kupitia kwenye taasisi zake kwamba mifuko ya plastiki ina madhara katika maisha ya mwanadamu, lakini ina madhara kwa viumbe wa baharini. Mifuko ya plastiki inaliwa na wanyama. Kwa hiyo baada ya hapo ikawa ni kutaka kama ushauri kwetu. Tukashauriana kwa pamoja na watu wamiliki wa viwanda ambao mwisho wa siku tukakubaliana tuweke geji micron 30. Na tangia hapo, lakini la pili tulikubaliana wenye viwanda wanatakiwa wawe na mfumo wa kuchakata ile mifuko, yani recycle. Hali hiyo kweli wenye viwanda walifanya, japokuwa hakukuwa na kanuni za rasmi za kisheria kuwalazimisha wenye viwanda, yani hilo swala likawekewa kanuni, lakini viwanda vingi viliendelea na uchakataji wa mifuko pamoja na kutengeneza mifuko. Hali hii imeenda baadaye ikawa tukaona tunaitwa katika makongamano, warsha baina ya wafanyabiashara wa mifuko ya plastiki kwa upande mmoja na watu ambao wanajiita wanatengeneza mifuko mbadala kwa upande wa pili. Na wao walikuwa wakitoa hoja zao kwamba mifuko ya plastiki haifai kwa sababu gani, na kikubwa kilikuwa ni kama mvutano wa kibiashara baina yetu na yao, na sisi tulikuwa tunatoa maelezo yetu. Mwisho wa siku serikali imeamua kufungia kabisa, kuzuia uuzaji, utengenezaji na utumiaji wa mifuko ya plastiki kama mlivyosikia katika taarifa ya serikali iliyotolewa katika siku mbili zilizopita. Kusema kweli, swala hili limeleta taharuki kubwa kwa wafanyabiashara wa plastiki, kwa sababu hatukuwa na hatua zozote zilizopitiwa za kuzuia plastiki, bali mifuko ya plastiki, bali tulikuwa na hatua za kuona namna gani tunaweza tukapunguza mlundukano wa taka za mifuko ya plastiki katika mitaa yetu. Na hii tulifikia hatua mbalimbali, tukaweka mpaka uzito wa micron fulani. Ili swala la kuzuia kwamba limekuja ghafla, japokuwa linasemwa na watendaji wa serikali kwamba ili jambo lilikuwa lina maandalizi, alikuwa na maandalizi kiasi kwamba wapo ambao sasa hivi washapata pressure, wapo ambao sasa hivi wamepata maradhi ambayo baada ya hapo waziri wa mwenye dhamana ya mazingira ameamua kuandika kanuni ambazo zitakuja kuwakamata watu ambao watakuwa wamevunja zile taratibu. Sisi tulikuwa tuna maoni katika hilo. Kwanza tueleweke kwamba tunakubaliana kwamba mifuko ya plastiki kwa ujumla wake ikiachwa bila ya usimamizi unaostahiki itakuwa ni tatizo katika jamii, kwamba itakuwa inaingia katika mitaro, itakuwa inaingia katika mito, itakuwa inaingia katika bahari na kusababisha madhara katika ya jamii kwa ujumla. Lakini mifuko hii kama itakuwa ina usimamizi ambao una dhamira ya dhati kutoka katika serikali yetu kwa upande mmoja na taasisi zake ambazo zina dhamana ya hilo katika juu ya hilo, na upande wetu, hakuna tatizo lolote ambalo litakuwa litaitwa ni tatizo, kwa maana kwamba litakuwa lina madhara makubwa. Kwa sababu kama umefuatilia vizuri kauli ya Mheshimiwa Waziri wa mwenye dhamana ya utunzaji wa mazingira, yeye alisema kwamba asilimia 80 ya mifuko ya plastiki inayouzwa nchini inatoka nje ya nchi, kwa maana kwamba viwanda vyetu ni asilimia 20 tu. Na kama utafanya utafiti, utaenda kwenye viwanda vya mifuko ya plastiki ndani ya nchi hii, kila kiwanda kina mfumo wa recycle, yani kuchakata mifuko, na wana shehena ya mifuko ambayo tayari imetumika. Shehena hii wameipata, wananunua, walikuwa wananunua kilo shilingi 300, wakafikia 500, sasa hivi wananunua kilo shilingi 700. Yote hayo ni katika ushindani, maana viwanda hivi vipo vingi na mahitaji yamekuwa mengi. Na mifuko hii utaona asilimia kubwa ni mifuko ambayo inatoka nje kweli. Kwa hiyo kama serikali wangelikuwa na dhamira ya kutaka kuvilea viwanda vyetu na kuwalea wafanyabiashara wa mifuko ya plastiki, kwa sababu ni ajira, sisi tumejiajiri huko, kwamba wangeweza tu kuzitumia taasisi zao, taasisi za serikali ambazo sisi tumekasimu madaraka yetu kwao kwa kutusimamia, wakaitumia vizuri taasisi ya TRA pale forodhani, kwa maana ushuru wa forodha, wakazuia, wakaleta zuio la kisheria kwa yule ambaye atakayeingiza mfuko kwa njia ya magendo au awekewe adhabu maalum, kwa sababu waziri amesema asilimia 80 ya mifuko inatoka nje, lakini huwezi kupewa takwimu ya shilingi ngapi wamekusanya kwa mifuko hiyo ya nje, kwamba utagundua kwamba iliingia kwa magendo, wanatengeneza nje, wanakuja kuharibu taifa letu. Lakini mifuko ya ndani inalipa kodi.
Mifuko ya ndani imetoa ajira kwa kina mama, kuanzia aliyeajiriwa ndani, vibarua rasmi, wafanyakazi rasmi, vibarua na hata mamalishe ambao wanauza mule, yote ni sehemu ya ajira. Mifuko ya ndani sisi kama wauzaji tunauza mifuko yetu, ni sehemu ya ajira. Ukija maeneo ya soko la Kariakoo na masoko yetu, kwa asilimia kubwa utakuta mifuko ya plastiki imekuwa inatumika. Lakini mifuko ya plastiki ambayo inauzwa ndani ya nchi hii, kama ingelikuwa inaachwa ile ambayo ipo ndani ya nchi yetu inayotengenezwa na viwanda vyetu, kama niseme tena, hakuna tatizo lolote la mazingira ambalo lingekuwa limetokea. Lakini kwa masikitiko makubwa ambayo tumeona bora tuje kuzungumza na nyinyi waandishi wa habari, Mheshimiwa Waziri wetu wa Mazingira ametoa msamaha baadhi ya maeneo kama taasisi za kiserikali ambazo zinatumia mifuko ya plastiki iendelee, na baadhi ya viwanda ambao vifungashio vyao ni mifuko ya plastiki. Lakini hakutoa msamaha hata mmoja, hata kidogo, katika viwanda vya plastiki. Ametoa msamaha katika taasisi za kibinafsi kama wanaotengeneza maziwa na mfano wake, kwamba waendelee kutumia plastiki, lakini kutakuwa na sheria ya kukusanya zile plastiki. Sisi tulidhani kwamba na sisi tungeambiwa kama hivi. Mfano, kuna mifuko hii ambayo mnaiona hapa, hii si tunauza. Hii mifuko hii ni mifuko ambayo inatumika kwa ajili ya kuwekea takataka. Hii mifuko tunatumia kwa ajili ya kuuza na inaweka takataka, na mifuko hii inatumika. Tulitarajia hii ingekuwa sheria madhubuti ambayo mahususi tuendelee kuuza. Lakini kuna mifuko mikubwa kama hii ambayo huwezi kuiona mingi katika mitaro. Hii mifuko sisi tunauza, mara nyingi inawekwa viroba wakati wa mvua, inasaidia sana kuzuia bidhaa zisije zikaharibika. Mifuko hii tunauza sisi, na utaona kwamba hamna mfuko mbadala ambao unaweza ukafikia daraja hili, ambao unaweza ukawa na unaweza ukazuia bidhaa zisije zikaharibika. Mfuko kama huu ilitakiwa nao wangetuachia katika soko. Lakini vile vile kuna mifuko hii ambayo wanatumia baadhi ya wanafunzi katika shule mbalimbali, ukiondoa katika shule za mjini. Huu mfuko utaona una uzito. Mfuko huu ni mzito ambao unatumika zaidi ya mwezi au miezi miwili, na una faida, unaweza katika kukusanya, kurudisha katika uchakataji, ni jambo ambalo linakuwa ni jepesi. Mfuko huu vile vile tulitarajia Mheshimiwa Waziri angetoa msamaha kwa sababu ya sisi tupate kwamba tuendelee kuuza mifuko hii, lakini kuvilea viwanda vyetu vya ndani ambavyo tayari ni vina, amesema ni 20% tu wanazalisha mifuko. Lakini vile vile kuna mifuko ambayo mwanzo ilikuwa inaonekana inatakiwa iuzwe, ambayo utaona kwamba mfuko huu ulitakiwa utengenezwe kwa kutumia micron 30, lakini ni mfupi, ambao kwa utafiti wetu tuligundua mifuko mingi inayotoka nje walikuwa wakitumia mwanya huu kuingiza mifuko ambayo baadaye ikaja kuleta gharika katika mitaro, katika maeneo mbalimbali, mpaka ikaonekana mifuko yote sasa ya plastiki ipigwe marufuku. Hii tunapendekeza sisi kama wafanyabiashara wa mifuko ya plastiki, tutapendekeza mifuko hii serikali iendewe kanuni maalum kuondoshwa katika soko, kwa sababu tayari inafanana na mifuko ambayo inaingia kinyemela pamoja na mifuko hii. Kuna tatizo lingine la msingi la uelewaji kwamba hii ambayo inaitwa mifuko mbadala ambayo inatengenezwa katika Jamhuri ya Watu wa China na maeneo mengine, na hata hao watu ambao walisema tunangojea marufuku ya serikali ya kuzuia mifuko ya plastiki wataleta mitambo ya kutengeneza mifuko. Mifuko hii ukiangalia kwa umakini kuna plastiki ndani yake ambayo haiozi leo wala kesho. Sisi mifuko yetu ya plastiki hiyo kwenye viwanda inachakatwa, lakini hii vile vile wala haingii katika uchakataji. Kwa hiyo tuliomba serikali waliangalie swala hili la zuio kwa marefu na mapana yake. Kuna jambo lingine ambalo nilikuwa nataka niseme kwamba Mheshimiwa Waziri wa Mazingira amesema baada ya zuio kutakuwa na kanuni ambazo zitakuja kulipa nguvu zuio, lakini wataunda kikosi kazi kutoka katika taasisi za kiserikali ambazo zitakuwa ni NEMC, zitakuwa ni mamlaka ya mapato TRA na mamlaka ya jeshi la polisi na wengineo. Mimi nadhani kikubwa katika maoni yangu au maoni ya sisi wafanya biashara ya mifuko ya plastiki, tatizo si kuunda vikosi, tatizo ni usimamizi, uratibu wa kiserikali katika haya tunayoyafikia, kwa sababu tunaamini watunga sheria hawajatunga sheria lengo kuwafanya watu wawe watumwa wa sheria, bali sheria zimekuja kuwatumikia watu waweze kuishi katika amani, waweze kuishi katika utulivu na amani ya kweli ipatikane. Sasa tulipendekeza kwamba hii kikosi kazi kitakachokuwa kinaundwa, basi pamoja na wao basi wangeongeza pamoja na wazalishaji, Angekuwa mwakilishi pale pamoja na wafanyabiashara wa mifuko ya plastiki, tungekuwa na uwakilishi kwa lengo la kuzuia baadhi ya mifuko ambayo inaonekana ipo chini ya zile micron 30. Naamini wakifanya hivyo wala hapatatokea tatizo lolote la mifuko ya plastiki, na tutaendelea kutumia mifuko hii ambayo ina uzito na maisha yataendelea kama kawaida.